Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kabisa.
Mimi mzima.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Mzee wa utopolo, mimi kwa huku sijajua mnamuita nani?
Ah, huyo mzee wa kurusha.
Mzee wa kurusha.
Ndo mzee wa Yanga huyo.
Mzee wa Yanga. Bwana, wakati tukizungumza kuhusiana na swala zima la huu uzee wake wa Yanga, kitu gani haswa ambacho mnafurahiwa na klabu ya soka Young Africans, kwa sababu nakuona hata na wewe pia ni mwananchi kindakindaki?
Sana kabisa. Maana ungesikia kwamba mama yake na Azizi Ki mojawapo ni mimi. Zamani ilikuwa mama Mayere. Sasa mama Mayere mpaka dakika hiyo kaenda mambo ya matawi ya juu, lakini sasa hivi nabakia mimi kama ni mama wa Azizi Ki.
Kwa nini mama Azizi Ki?
Naona wale wachezaji wa Yanga kwa kweli wananifurahishaga sana. Hata pale nikiwa pale nauza mboga, naona kabisa roho yangu inafurahi wakati wanapokuwa uwanjani, wanapochacharika wale watoto hadi raha, mvuto kabisa, wanavutia. Maana ni vijana waliokuwa imara, na mpaka Yanga tunawapenda, hata na mama sisi wandake ndake wa mama wa Yanga tunauza mboga hapa katika chuo Lada, Yanga ndo wanaipenda.
Wewe unataka kuniambia Yanga ikiwa anacheza unafunga biashara unaenda kuiangalia
Kabisa, sana sana sana. Nafunga biashara naenda kabisa kuangalia Yanga ilivyo, maana wananifurahisha vijana bado wabichi. Kwanza tunampa hongera wale viongozi wa Yanga, injinia rais mwenyewe tunampa hongera kubwa mpaka sasa hivi kuibeba Yanga inakuwa matawi ya juu na inazidi kusonga mbele, isirudi nyuma. Hasa kama yule Utopolo alivyoniambia kwamba Yanga haina, Yanga wanataka wachezaji wa Simba. Kuna mchezaji gani wa Simba pale atakayemchukua Yanga? Hakuna. Huyo Chama mwenyewe sasa hivi kashaisha kama mimi.
Chama?
Kaisha kama mimi hapa, Ina maana kazeeka kama nilivyozeeka mimi.
kama wewe, kama mwanamke sasa hivi.
Amezeeka kama mimi. Sasa hapa utasema kwamba ingie uwanjani au amchukue Yanga. Yanga hawana muda wa mchezaji wa Simba. Kwanza hakuna mchezaji wa Simba aingie Yanga. Hakuna kabisa, wote wale wazee.
Mechi gani mamangu unaikumbuka wewe ukiambiwa mechi hii hakika iliweka historia kwa msimu huu?
Simba. Simba ile tuliocheza nayo matano. Aise.
Simba hii ya tano.
Yanga tuliocheza na Simba matano. Sijui tena kama wataenda mbele. Naona hata mpaka sasa hivi wachezaji wenyewe wameshavurugika. Ina maana hawana akili. Kwanza ile mawazo ya kukaa uwanjani na kusema wacheze mpira sasa hivi hamna.
Kwa nini?
Hamna tena mpira hawana. Wanabakia kumbwera mbwera tu sasa hivi.
Simba ina mbwera
Ina mbwera mbwera. Ina mbwera mbwera tu.
Simba ya Miquissone ina mbwera chini ya Mangungu.
Miquissone wala Mangungu. Mangungu mwenyewe yule kwanza wangekaa wamtafakari Mangungu. Mangungu kwanza ni Yanga. Mangungu ni Yanga yule.
Mwananchi.
Mwananchi haswa yule mwenzao wanaweka tu pale kimvuli, lakini mambo yote yanaisha kwa Yanga. Wangejua pale hawangemweka Mangungu.
Bwana, nani alikufurahisha katika hiyo mechi ya goli 5-1?
Maxi Nzengeli.
Kipi alikifanya mpaka ukasema hakika hii?
Au tuseme kwamba wachezaji wote wa Yanga kwa kweli wamenifurahisha siku ile waliocheza kwa wapiga Simba matano. Aisee, wamenifurahisha. Wamenifurahisha. Kwanza Max alivyokuwa anachechawa pale mpaka akaanza
Achezi tena na chachawa.
Ina maana pale anachechawa kijana anavyotetemeka. Kwanza wale vijana wa Yanga na wapenda vile wanavyovaa sare zao na wanavyoingia uwanjani. Aisee, wanapendeza. Wanavutia vijana. Unavyomuona nyoka anavyotembea hivi, na wao ndo vile vile wanavyotupia mpira golini, utasema kwamba Wachege atupie.
Achege atupie.
Wachege watupie tu watoto. Lakini Simba hamna kitu. Simba hamna kitu. Yule nani mchezaji wao nani yule mgogo yule nani yule waliokuwa wanamtegemea kwamba ndio anajua kucheza sana yule Kibu. Kibu mwenyewe pale siku ile wala hajaumia. Alitoka haibu.
Sasa ilikuwa bado hajafungwa hizo, hata mechi ilikuwa 1-1.
Hata kama Alishajua kwamba hapo hawa watu hawa watatupia 7, lakini tuliwaonea huruma 5 wakaweka. Kibu kaondoka kwa aibu pale.
Kumbe Kibu aliondoka kwa aibu.
Kwa aibu, alishajua mpira huu ulivyoenda. Alafu jibu lako anaanza kusema oh, golikipa. Golikipa nini? Golikipa yeye atacheza mpira peke yake. Golikipa lazima wapate na wale wachezaji. Sasa wale wachezaji wakicheza vizuri, golikipa ana uhakika wa kuji Stamili kudaka mpira. Sasa wewe utamwachia golikipa tu peke yake atajua kucheza? Utasema wewe golikipa. Alafu kwanza yule kocha yule wamemfukuza kwa dhambi. Kwa dhambi kabisa wamemfukuza yule.
Objective Simba wamemfukuza
Kwa dhambi kabisa wamemuonea.
Kwa nini sasa?
Sasa amefanya nini?
Si kafungwa tano.
Amefanya Kufunga tano kwa nini ndo aliingia uwanjani?
Mbona Yanga wakati wakifungwa tano na Simba walimfukuza mwalimu?
Lini wamemfukuza mwalimu?
Kipindi umesahau mama 2013 Simba.
Ile pale ilikuwa si ndio uongozi ule, ndio maana tukautema hautufai.
Sasa na wao wamemtema mwalimu hawafai.
Sasa uongozi ndo ule ule kila miaka, ndo ule ule kila miaka, hata kama wakienda huku kucheza mpira wa nje huko ndo ule ule. Sasa wewe utasema kwamba kocha sio kocha, ni wachezaji wale ni wabovu. Hata nani ile bodi ya ile Simba, ile bodi ya nani yao ile sio nzuri. Kwanza wangejua yule Mangungu atoke.
Shida Mangungu.
Mangungu pale atoke kwanza yule
Au mwenyewe bosi Mo aondoke.
Mo tena Mosi anataka kufa, akasema mtaniua nyie wachezaji wa Simba. Lakini yule Mo hana makosa. Mo hela zake zinaenda bure pale, lakini hamna wachezaji.
Kwa shida ni Mangungu.
Mangungu atoke, jembe litoke pale, au bodi yote ya Simba pale itolewe,
Na bosi naye aondoke.
waweke wapya.
Sasa Simba mama yangu unavyoiona Simba inaenda kwenye kimataifa, bendera vipi itapeperuka ya Tanzania?
Wapi? Wapi? Itapeperuka kwa Yanga, sio Simba.
Kwa Simba hawezi kupeperuka.
Hawezi.
Kwa nini mama?
Subutu kwanza, wengine wameshaumia hivyo, watasema wewe majeraha nani Kibu majeraha nani majeraha. Sasa hapo wataenda wapi?
Kwa hiyo alipokuwa akizungumza wao kundi jepesi ndo kundi limekuwa gumu.
Sasa hamna kitu. Wale kwanza kama wakikaa vibaya watawalamba hata saba. Haki ya Mungu tena watawalamba saba.
Yaani wale wakikaa vibaya
Watawalamba saba wale.
Sauti unamsikia mama?
Ndo bana, huku ndo nikukaribisha, huku ndo Majohe Dachua, hawa ndo mama zetu. Yaani ukisikia akina mama kama mama kama huyu alishakwambia Mangungu aondoke, timu ile mbovu. Mama kama huyu. Sasa wewe unafikiri kuna nini hapo mbele? Kweli ile timu mbovu, Mangungu wenyewe mbovu, tio vijana wenyewe wabovu. Yaani kila timu ile mbovu. Yaani ile kutikavu mle. Yaani ukichochea kiberiti linawaka lenyewe namna hii. Kama alivyosema mama huyo hapa. Kwenye mezi, yaani nakwambia pale sasa na kutikavu, kichochea kiberiti linawaka namna hii. Kwa hiyo sasa unaambia kama nilivyokueleza hapo kwamba wakivuna pointi 7 niite wo, wo, wo. Mama naye akakwambiaje? Akamwambia yani wale pale nakwambia Africa anakuja kucheza kesho. Mama akakwambiaje? Akamwambia wala anapigwa hata 7. Mimi nimekwambia na Mungu juzi sema anaingia bana, sema anaenda kula mzoga wa cha Yanga. Mwisho wa siku sasa akakutana mtu na dada yake akamuonea huruma pale. Sasa Asek hana ndugu ujue Tanzania hii. Anakuja na wadufu wale nakwambia 8. Au unaweza nikamwona na mama hapa 7. Na mimi wanapodufula wale watoto napata lako kweli yani. Yaani nafurahi kwenda mwagilia moyo. Yaani unapomwona huyu mama ni Yanga lialia. Ha ndo mama wa Yanga. Na huyu mwamba unavyomuona, huyu naye Yanga mwambie lolote hapa huyu mwamba.
Bwana na wewe kumbe ni mwananchi.
Bwana kabisa, yani pasipo kukosea kabisa ndugu mtangazaji. Tuko vizuri na tuko poa kabisa kama jinsi unavyoona. Bwana we, kwanza mwanzoni sisi tulishawaambia wale watoto wanapenda sana kujikweza, wanapenda sana kujisikia, au sio bwana mkubwa? Na tukawaambia siku ile ya kwamba bwana, kwa wale ambao ni madereva maarufu kama bodaboda, washabiki wa Simba, yani baada ya mpira kuisha wasipewe vyombo vya moto.
Sana. Vya moto.
Umeona bwana? Kwa sababu tulijua watapigwa goli nyingi. Umeona bwana? Watapigwa goli nyingi sana.
Nyingi.